Naam, mpenzi msikilizaji, hii ni GaflaFM Radio na muda huu unaweza kutupigia simu ili kutuma salamu kwa ex wako. Namba zetu ni 07777. Naam, mpenzi msikilizaji, unaitwa nani?
Moko.
Karibu sana Moko. Upo kwenye laini, mtumie salamu ex wako.
Nakupa salamu pole ex, mi kwanza sasa hivi naninepa.
Popote ulipo ex wa Moko, taarifa ikufikie. Mwenzako sasa hivi ananenepa. Naam, mpenzi msikilizaji, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Janjaro, nembo Kilimanjaro.
Janjaro kutoka Kilimanjaro. Upo kwenye laini, tunakusikiliza.
Ex wangu kanicheki, nikamkatia simu, nikamwambia ebo, una wazimu.
Tunaomba utume salamu Janjaro, usitusimulie kilichotokea. Halo? Naona ameka. Mpenzi msikilizaji, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Temino Mbagala.
Temino Mbagala. Sawa sawa, unataka kumwambia nini ex wako?
Na kutahadharisha simu za usiku punguza.
Apunguze simu za usiku. Na vipi kama anakupigia simu kwa nia ya kujulia tu hali?
Pole dia ex, mwenzako nipo salama, salama.
Hutaki akupigie kabisa.
Nimekusahau, nakumbuka tu lako jina.
Asante sana. Popote ulipo ex wa Bwana Kirungi, salamu zikufikie. Na mpenzi msikilizaji, upo kwenye laini na ni wakati wako sasa kutuma salamu kwa ex wako.
Mwambieni, mwambieni mali yake shaliwa.
Sawa sawa, mali yake imeliwa na nani?
Mola kanitunuku papushi, mwanafundi binu.
Hongera sana. Kwa hiyo una nini cha kumwambia ex wako?
Za usiku wa saa 6 akastaki.
Sawa sawa. Na nini kingine?
Nijemu Insta.
Taarifa zimemfikia.
Peni taarifa za Beti Mkwasa.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Beti Mkwasa, mpenzi msikilizaji wa GaflaFM Radio. Redio yetu imedhaminiwa na Master Magari. Huyu ni muuzaji wa bidhaa mbalimbali za magari ikiwemo Android pamoja na saundi za magari. Huyu bwana anapatikana pale Sinza Mori kwenye mataa. Naam, mpenzi msikilizaji, unaitwa nani?
Mobeto.
Mobeto. Upo kwenye line Mobeto na tunakusikiliza.
Nauliza nani mmiliki ex wangu nani?
Sisi hatuwezi kujua, lakini tumekupa nafasi ya kutuma salamu kwa ex wako na sio kutuuliza maswali. Tuma salamu kwa ex wako tafadhali.
Nakupa pole pole, umeshachelewa. Pole dia ex mwenzako nimewaiwa.
Asante sana Mobeto. Na mpenzi msikilizaji, tuma salamu kwa ex wako tafadhali.
Zifikisheni salamu kwa yule kidudu mtu.
Naomba umpe salamu mwenyewe moja kwa moja kupitia redio yetu.
Samahani, usipige simu usiku, mimi nawe tulishachana.
Asante. Na mpenzi msikilizaji, unaitwa nani?
Badi, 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 badi.
Badi, Badi, ndio tunakusikiliza Badi.
Utamrudia ex wako ama bora kufa?
Badi, haturuhusu maswali. Tunahitaji utume salamu kwa ex wako. Kwa mfano wewe nikikuuliza utamrudia ex wako au bora kufa, utanijibu nini?
Bora kufa.
Kwa nini bora kufa?
Sirudiagi matapishi.
Sawa sawa. Asante sana Badi. Mpenzi msikilizaji, kuna watu wana misimamo kweli kweli. Na mpenzi msikilizaji, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Kwani naongea na nani?
Unaongea na presenter kutoka GaflaFM Radio. Naomba utume salamu kwa ex wako tafadhali.
Nimesahau ex wangu ni nani?
Halo? Wagonjwa wa akili nataka basi. Naam, ndugu msikilizaji, unaitwa nani?
Wanaonijua sometime wananiita profesa.
Sawa sawa. Sasa mimi sikujui, naomba uniambie unaitwa nani?
Nasema unijui mimi, wane kujua nani?
Usiwe mkali.
Umepiga simu redioni, kwa hiyo unatakiwa ujitambulishe. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mbona na maswali mengi, kwani we polisi?
Hapana, mimi sio polisi mpenzi msikilizaji. Redioni tuna utaratibu, ukipiga simu utajitambulisha. So naomba uniambie unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Yankila Mwanza Mwanza.
Yankila kutoka Mwanza. Kumbe unaweza kujitambulisha. Sijui ni kwa nini Wasukuma mnakuwa washamba sana ndugu zetu.
Chasema mwisho nimechoka kwa so kila mshamba ni ngosha, wengine monsters afu hatuna shobo.
Hauna shobo wakati wewe ndio umepiga simu redioni, mpenzi msikilizaji. Halo? Amekata. Yaani hawa ndio wanafanya akina Manjale, akina Kanyenye wanaonekana washamba, wakati Wasukuma wengine ni wajanja tu. Na mpenzi msikilizaji, ulikuwa unasikiliza Ghafla FM Radio.
Call me murderer.